Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kuendelea kutoa taarifa za mwenendo wa mvua, hususani mvua hizi za mfululizo ambazo zimekuwa zikinyesha katika eneo hili la mikoa ya ukanda wa Pwani, kwa maana mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba, pamoja na eneo la mkoa ule wa Tanga. Kama tulivyoeleza katika taarifa zetu za awali kuhusiana na tahadhari ambazo tumezitoa kwenye maeneo haya, ni kwamba mvua zimeendelea kunyesha kwa kiwango kikubwa katika maeneo mengi, na tumeona pia kaskazini bado zipo na tunatarajia zitaendelea kwa siku moja hadi mbili kuanzia hivi sasa. Tunatarajia kwamba mvua hizi zinaweza zikapungua kidogo baada ya siku ya Jumapili, yani ya tarehe 12 mwezi Mei, na tunaona kwamba vipo bado viashiria vya kwamba mvua hizi za mfululizo zinaweza zikarejea tena tunapoelekea katikati ya mwezi Mei. Hivyo mamlaka inapenda kutoa wito kwa wananchi waendelee kufuatilia kwa karibu taarifa zote za utabiri zinazotolewa pamoja na tahadhari ambazo zinaendelea kutolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Lakini pia tunatoa wito wananchi wazingatie maelekezo yanayotolewa na mamlaka zinazohusika kuhusiana na hatua gani wachukue ili kupunguza athari hasi ambazo zinaweza zikatokana na mvua hizi kubwa ambazo zimenyesha katika kipindi hichi katika maeneo hayo. Vilevile mamlaka inapenda kutoa taarifa kwamba mvua hizi za masika zinaendelea katika maeneo mengine ya nchi kwa maana ya ukanda wa Ziwa Victoria na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na sehemu ya mkoa wa Manyara. Katika maeneo hayo viwango vya mvua ni vya kawaida, ikijumuisha pia maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Viwango vya mvua vinavyonyesha katika maeneo hayo katika kipindi hiki ni viwango vya kawaida. Kwa hiyo eneo lenye ongezeko kubwa la mvua ni eneo hili la ukanda wa pwani ya kaskazini. Maeneo mengine ya nchi ambayo yanapata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, mvua zimekwisha katika maeneo hayo, kwa maana msimu ule ulianza Novemba mpaka mwezi Aprili. Kwa hiyo wananchi waendelee kufuatilia pia taarifa za kawaida za utabiri ambazo zitaendelea kutolewa na mamlaka ya hali ya